Asante. Kwanza nipende kujitambulisha kwa majina yangu, naitwa David Elias Komba, ndiye mwenyekiti wa baraza la vijana Chadema mkoa wa Ruvuma, kifupi tunaitwa BAVICHA. Kwanza nipende kusema nachukua nafasi hii kumkaribisha sana mheshimiwa mwenyekiti wetu wa chama taifa, Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu katika mkoa wetu wa Ruvuma. Ziara iko kama ifuatavyo. Ratiba inasema tarehe 8 atakuwa Namtumbo. Kwa hiyo siku nzima ya tarehe 8 atakuwa anaongea na wananchi wa Namtumbo, kwa sababu hajapita kwa siku nyingi kwenye haya maeneo. Kwa hiyo atakuwa tarehe 8 Namtumbo, lakini tarehe 9 saa 5 asubuhi atahutubia Mbamba Bay katika jimbo la Nyasa. Lakini tarehe 9 hiyo hiyo jioni kuanzia saa 8 mpaka saa 12 atakuwa Mbinga mjini. Akishamaliza Mbinga tarehe 9, tarehe 10 kwa mujibu wa ratiba yetu atakuwa Songea mjini. Kama sasa hivi kama wanachadema tuna ajenda yetu ambaye ni mmoja, na ajenda yetu ni no reforms no election. Ndiyo tunaendelea kuwapa elimu wananchi ili angalau tuweke sawa, kwa sababu Chama cha Demokrasia na Maendeleo kupitia vikao vyake vya kamati kuu pamoja na baraza kuu pamoja na mkutano mkuu tumekubaliana pasipo shaka kwamba bila mabadiliko ya tume huru ya uchaguzi hakuna uchaguzi. Kwa hiyo ndio ajenda ambayo sasa hivi tunayo, na hata anavyokuja huku ni hiyo.
No. Na maandalizi yanaendaje kiujumla?
Maandalizi yanaenda vizuri kwa kweli, tunashukuru Mungu kwa sababu wananchi wameitikia kwa mwitikio mkubwa sana, kwa sababu tumeenda kufanya utafiti wa kwanza kabla ya ujio wa mwenyekiti, lakini wananchi tumeona wana shauku kubwa, yani wanatamani hata kama kesho angekuja tu afanye sehemu zote, lakini sasa kutokana na ratiba haiwezekani, na yule naye ni binadamu. Wananchi wanapokea vizuri, na hii no reforms no election wananchi wamepokea vizuri sana, haijawahi kutokea. Nadhani inaweza ikavunja rekodi toka Chadema ianze. Ishu kubwa ni mabadiliko katika tume yetu ya uchaguzi. Tanzania tumekuwa na tume huru, tumekuwa na tume huru ya uchaguzi ya maneno. Hatujawahi kuwa na tume huru ya uchaguzi yenye vitendo. Na swala la tume huru ya uchaguzi, ndugu mtangazaji, haikuanza hapa, ilianza zamani wakati wa tume za kina Jaji Kisanga, kina Jaji Nyalali, kwa kina Warioba, wote hao walikuwa wanazungumzia sehemu ya tume huru ya uchaguzi. Ni kweli katiba mpya, lakini sana kwenye tume huru ya uchaguzi. Na kama Watanzania wengi, na Watanzania wengi leo wanajua, tumekaa kwenye maliziano na Chama cha Mapinduzi kuhusu tume huru ya uchaguzi kwa muda mrefu sana, lakini hakuna ambacho kinaonesha kwamba wamekubaliana na hiyo habari. Inaonesha ni kama hii eneo wao kwao ni kikwazo kikubwa sana. Sasa tunakwenda kuwaambia wenye nchi kwamba tunahitaji tume huru ya uchaguzi ili yoyote akichaguliwa, kama katiba inavyosema, atakayechaguliwa kuzidi kula mwenzake ndiye anakuwa mshindi. Ikawe ina uhalisia kwenye mitaa yetu, kwenye kata zetu, kwenye majimbo yetu na kwenye mikoa yetu na hata kitaifa. Sisi kama tulivyo, katiba inatutaja chama chetu kwamba ndio walinzi wa kwanza wa chama chetu, na sisi tuna unajua vijana ndio wengi duniani, vijana ndio wengi. Kwa hiyo na sisi sasa tupo tumejigawa kwa in forms of team, zipo kwenye haya majimbo kwa ajili ya kuhamasisha vijana wajae kwa wingi kwenye mikutano yetu ili wasikie ujumbe ambao atawaleta mwenyekiti wetu wa chama taifa. Na vijana tunashukuru Mungu wanatusikiliza na wanatupokea. Na vijana sio tu wa Chadema, hata wa Chama cha Mapinduzi wanasema tutakuwa kwenye mikutano angalau na sisi tupate madini. Maana mwenyekiti wetu wa chama kama unavyojua ni like a lecture. Yule akiwa mahali kama anafundisha. Kwa hiyo tuseme ukweli, tunashukuru sana vijana kwa mwitiko wao, wanaitikia vizuri sana na tuna hakika watafurika. Hayatakuwa mafuriko, yatakuwa zaidi ya mahaba. Wananchi wa mkoa wa Ruvuma, wito wangu ni kwamba nipende kuwaambia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ni chama ambacho kimesajiliwa kihalali kwenye taifa hili. Ni chama cha siasa. Chadema ni kama alivyo CCM, ni kama alivyo vyama vingine. Waje kutusikiliza, watasikiliza sera zetu. Ikiwa sera zetu wataridhika nazo, uamuzi mwingine watakuwa nao wao, lakini kwanza waje tusikilize. Kwa hiyo waje kwa wingi, wanaposikia kwamba Lissu yuko Mbinga, watu wa Mbinga wajae kwenye ile eneo ambalo watafanyia mkutano. Wakisikia itakapofikia zamu ya Nyasa, Wanyasa wajae kwenye mkutano wetu ili watusikie tunasema nini na watupime. Unajua mheshimiwa mwandishi wa habari, ili wananchi wapate kiongozi bora ni lazima tushindanishe, na ndio duniani nzima ndio utaratibu ni huu. Sasa tunaposhindana kwa hoja ndipo tunapata kiongozi aliyekuwa bora. Nipende kuchukua fursa hii Kwanza kuwashukuru wa viongozi wetu wa chama taifa kwa namna ambavyo wamekubali kuja kusini kwetu. Kusini palikuwa pamelala sana. Wanavyokuja kutoa hiyo dozi, wanavyokuja kutoa hiyo elimu ya uraia, naamini watu wengi wataelewa majukumu yao ni yapi. Kwa hiyo karibuni sana viongozi wa chama mkoa wa Ruvuma, nasi kwa niaba ya Baraza la Vijana mkoa wa Ruvuma tuko tayari kuwapokea na usalama ni mkubwa juu yao. Asante.